Karibu mtazamaji wa Ayoma Media, tuzungumze na Ally Shaban Kamwe, afisa habari wa klabu ya Young Africans, ambaye asubuhi hii ya leo shughuli mbalimbali zilifanyika hapa mkoani Mbeya kwa ajili tu ya kuelekea kwenye zile sherehe za miaka 89 za Young Africans, na sherehe hizo mwaka huu zinakwenda kuadhimishwa hapa Mbeya, na tayari walifanya jogging, kutoa misaada pia katika hospitali, lakini sasa hivi wametoka kupiga supu nzito. Semaji? Vipi?
Mambo mzima eh?
Safi kwema? Mzima, mambo yanaenda
Kabisa. Mambo yanasemaje? Tuko vizuri bana.
sana huko unga.
Hapana. Hapa nikitoka hapa naenda kuboost kidogo. Naenda kuoga vizuri, mwili unakaa sawa. Sababu leo tumekubaliana hakuna kulala. Mimi na wana Mbeya tumekubaliana hakuna kulala. Na nyinyi ni mashuhuda tulivyokuwa tumekaa hapa TIA, mabasi ya Yanga yalikuwa yanaingia kutoka mikoa tofauti tofauti. Maana yake ni kwamba tuko tayari kwa ajili ya sherehe leo. Yaani mwana Yanga yote alikuja hapa yuko tayari kwa ajili ya party na tutapati inshallah.
Mmewaandalia supu. Hii ni kwa ajili ya kuwapoza mashabiki ambao walikuwa kwenye jogging, lakini pia nimeona wale ambao wanaingia kutoka sehemu mbalimbali wanafurahia kile ambacho kinaendelea hivi sasa.
Supu hii unajua tumeiweka sambamba na dua. Tumefanya dua kubwa hapa ya kuwaombea wanayanga wenzetu ambao wametangulia mbele za haki, na leo tumepata pia taarifa nyingine ya aliyewahi kuwa kiongozi wetu mzee wetu Iman Madega. Tumefanya dua hii mjumuisho kuombea wanayanga wenzetu waliotangulia mbele za haki kwenye miaka 89, lakini pia tumefanya dua ya kuiombea timu yetu, kuombea wanachama wetu, inshallah tuwe kwenye afya njema na tuweze kuwa na mafanikio kwenye mchezo unaofuatia, lakini pia kwenye msimu huu. Baada ya hapo tukapata sadaka ya supu. Tumechinja ng'ombe kama 8 hapa. Sisi Yanga na supu ni damu damu. Tumechinja ng'ombe kama 8 hapa na wana Yanga wameenjoy kweli kweli. Alhamdulillah.
Kile ambacho mlikuwa mmekitarajia na mmekiweka kwenye mipango na ratiba zenu mpaka hivi sasa kimekwenda sawa kwa asilimia ngapi?
Mpaka sasa hivi ni 100% na tuna tukio kubwa zaidi la usiku. Ili usiku tukifanikisha kwa asilimia nyingine 100, nitasema alhamdulillah tumefanikiwa. Kwa hiyo bado, yani bado mpaka nione leo inamalizika vizuri, kesho pia tunapiga mpira mwingi na tunafuata mafanikio makubwa inshallah.
Turejea kwenye mechi ya kesho dhidi ya Tanzania Prisons. Kwanza, malengo ni alama tatu bila shaka, hali ya kikosi, lakini pia kitawasili muda gani kwa ajili ya maandalizi?
Muda wa kikosi kuwasili sasa hivi hatusemi. Sisi kama Yanga tumechange mpango sasa hivi. Sasa hivi tumekuja na kauli mbiu ya piga kiutu uzima, watemesha watoto wadogo mabungo. Kwa hiyo lazima piga kiutu uzima, temesha watoto wadogo mabungo.
Inasemaje? Semaje?
Kwa hiyo hatuwezi kutoa taarifa yetu kama hiyo ya timu kuwasili, sijui nani kafanyaje na kafanyaje. Hizo ni taarifa ambazo nyie mtaona tu Yanga iko Mbeya na inacheza. Yanga iko Mbeya inacheza. Yanga ipo Kigoma na inacheza. Yaani sasa hivi tumebadilisha kidogo mpango. Tumekuja kitofauti.
Unawafuatafuata kwani sana semaje?
Wengi mno, sio mtu, watu wengi mno watufatafata. Kwa hiyo tumebadilisha kidogo mpango, tumekuja kitofauti sasa hivi. Tupo kwenye vita. Ubingwa msimu huu ni vita na tupo kwenye vita rasmi sasa.
Maandalizi yakoje? Maandalizi yakoje kwa ajili ya mchezo huu ambao si mchezo rahisi dhidi ya Prisons? Pia waliwahi kupata matokeo 2018 ilikuwa 2 katika uwanja wa Sokoine.
2018, 19, 20, 21, 22, 23, miaka mitano. Matokeo hapa yote hujakumbuka, umekumbuka 2018.
Si waliwahi kuwafunga Sokoine?
Miaka mitano imepita hapa.
Hizo nyingine mmeshinda, yani nyie kwenye kushinda nyie mna asilimia nyingi.
Hujakumbusha. Sasa kwa nini umeanzia mbali? Zai bwana. Mechi itakuwa ngumu, lakini sisi tunaamini kwenye quality ya wachezaji wetu. Inshallah, kwa nguvu ambayo tuko nayo, quality ya players wetu, support ambayo tunaipata mashabiki wetu, sherehe tunazokwenda kuzifanya leo, naamini kilele chake ni point 3 na tutazipata inshallah.
Mmetoka kushinda mchezo dhidi ya Mashujaa kwa nguvu kubwa tuseme ilitumika kwa wachezaji. Hii kwenu ikoje kuhakikisha kwamba mchezo dhidi ya Prisons nao pia mnatumia nguvu hata iweje matokeo yanapatikana?
Yes, sasa hivi ni double impact, yani tumeongeza mashujaa wale tumeongeza, walikuwa na jeshi na askari magereza, kwa hiyo tumeweka double impact. Unajua askari magereza wanaishi na watu tofauti tofauti kutoka alfajiri mpaka jioni, kwa hiyo inabidi waende tofauti pia. Mechi haitakuwa rahisi, lakini tunakwenda kuingia kikubwa. Hiyo ndio kauli naweza kuambia Yanga tunakwenda kuingia kikubwa. Nazingatia kauli mbiu yetu.
Mara mwisho wakati tunazungumza Chamazi ulisema kwamba mnaomba sare kwenye Mzizima, ikitokea mtu amefungwa ukamwombea mtani wako. Matokeo ya jana.
Mimi nina uwezo wa kuona mbali, na uwezo wa kuona ya kesho, naweza kuona ya kesho kutwa.
Miwani naona mara mbili.
Mara kwa mara nimekuwa nikitabiri na mambo yanatokea. Wakati mwingine nahofia kusema vitu kwa sababu vinaweza vikawa na madhara makubwa kwenye taifa. Kwa hiyo endeleeni kuwa karibu na mimi.
Kuna siku naweza kuwaambia hata rais wa hii nchi mwaka 2050 atakuwa nani, kwa sababu na uwezo wa kuona kesho. Kwa hata ile ambayo limetokea jana, nimeona message nyingi, wamekuja watu inbox huku, bwana mimi naomba niangalizie na nini. Mimi sio mganga, sio mtu lolote. Mimi nina karama tu Mwenyezi Mungu amenipa ya kuona mambo yanayokuja. Mfano kama Zai, nikikutazama vizuri wewe, naweza nikaona mmeo ni nani na mtoto wako atakuwaje. Yes, na karama hiyo. Unaona kama utani, lakini nikutazama naona kabisa mmeo atakuwa nani, utazaa watoto wangapi, wifi yako mwenye gubu atakuwa nani.
Semaji sema basi mume wangu.
Yaani nitakupa familia nzima. Kwa hiyo unakuwa uko nayo.
Hapo kwenye mume semaji.
Unataka ujue mume wako?
Nani?
Hapana.
Ili kama anakuja kuja ni
Hapana, vitu vingine kama hivyo tunakatazwa kuvisema. Nakatazwa kuvisema. Lakini mume wako wewe nikutazama vizuri namjua. Namjua.
unamjua.
Vizuri namjua.
Semaji la mlifurahi.
Lakini ndoa sio mwaka huu.
Ndio somo kau.
Sio mwaka huu. Kila nikitazama ndoa siioni mwaka huu. Labda uwe na waganga wazuri.
Semaji lakini
Mwaka huu sikuoni.
unione kabisa. Semaji mlifurahi kwa sababu ulisema vita nafasi ya pili na ya tatu bana. Priva alisema ni binamu wanagombania kiwanja.
Sasa sikiliza bana Zai. Tumalize sherehe tujiandae na mchezo kesho inshallah.
Sawa, hatujamaliza. Semaji vipi kuhusiana na Stephane Aziz Ki alionekana makao makuu ya Jangwani pale kwenye ofisi mpya?
Hili jambo sio kificho, ameshatua Stephane Aziz Ki na yupo kwenye kosi kinachosafiri kuja Mbeya inshallah.
Nimezungumza na afisa habari wa Prisons anasema ile keki anaitwa Chacha.
Nani kwanza? Nani? Simjui mimi.
Amfahamu?
Nitaongelea tu siwajui, simjui kweli wallahi.
Lakini amezungumzia mechi ndugu yangu.
Mara ya mwisho namkumbuka alikuwa Jackson Mafulango. Huyu mpya simjui. Kwa hiyo kesho naye apate fursa ya kukutana na mwenyekiti wa wasemaji apige picha.
Sawa, turudi kwa Asukile. Nilimuuliza leo kuhusiana na 5G akasema zinaweza zikahama.
Wakatupiga 5G prison. Inawezekana mpira huu. Mpira.
Lolote kwa mashabiki.
Sema hiyo clip nikatie unipe hiyo.
Hiyo ya 5G.
Kama nataka kutupiga Yanga 5G nikatie na kazi nayo.
Una shughuli nayo.
Mimi na group lipo moja la wachezaji pale. Nitaiweka ile.
Bana wamesema.
Bana wamesema kwamba leo kuna mkono. Utaenda kuona.
Sawa, zungumza sana mashabiki ambao muda wote unaposema jambo wanaitika. Ulizungumza ukasema nawataka Mbeya tufanye sherehe. Wamekusupport kwenye jogging, supu, dua, mnaelekea kwenye shughuli nyingine.
Wana Yanga bana. Mtu wa media afanyaje? Azi approve. Na yeye atakapandishe.
Kizango kampata ni Kizango Company. Hizo picha yani yenyewe mna post huko. Yaani na mimi pia nimtumie mtu wao wa media na yeye pia nataka
Wapost wamepata content na wao. Wana Yanga wa Mbeya bana hawajaniangusha mpaka sasa hivi wallahi. Na ninaamini tunakwenda kuweka historia kubwa sana jioni ya leo. Kubwa, niamini mimi zai. Mbeya nayo imechangamka.
Mbeya imechangamka. Huko nje mambo ni mazuri. Semaji anatazama watu wa Mbeya bana. Wamechangamka. Sawa, ni semaji la Young Africans Ally Kamwe akizungumza kuhusiana na mchezo wao hapo jana, lakini kila kitu ambacho wamekiandaa kwa ajili ya kwenda kusherehekea miaka 89 ya kuanzishwa kwa klabu ya Young Africans. Naitwa Zaina Mohamed Jadu, nyuma ya kamera.